E bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikiwaacha watu midomo wazi sana na watu wengi wamekuwa hawaelewi kutokana na utendaji wa kazi wa lebo ya WCB Wasafi. E bwana, Wasafi ni moja kati ya lebo ambazo ni kubwa sana Afrika na kila mmoja anajua shughuli ambayo inafanyika pale Usafini. E bwana, Usafini jukumu lao ni moja tu, kuhakikisha kwamba Afrika lakini pia dunia nzima inakoshwa na burudani za pale, na wanahakikisha kuwa creativity sana, kuhakikisha kwamba kile kitu ambacho wamekuwa kikifanya kwao kinakuwa productivity. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikibeba sana lebo ya WCB. Lakini ukiachana na lebo ya WCB, kuna lebo nyingi sana ambazo zipo: King Music, Konde Gang, Yamoto Band, lakini pia na lebo nyingine tofauti tofauti kama Too Much Money, lakini pia Starboy ya kina Wizkid kule. Lakini watu wengi wamekuwa wakishangazwa sana na vile ambavyo lebo ya WCB imekuwa moja kati ya lebo ambazo zinaonekana ni mama sana, lakini pia zinaonekana ni moja kati ya lebo ambazo mbona yenyewe kile kitambulisha msanii wake huwa hoti na huweza kupita mpaka malegendary na watu ambao wapo pia katika lebo kubwa sana. Kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kwa sababu gani na kuna kitu gani ndani ya WCB mpaka wao wanakuwa na nyota kali sana kuliko lebo zingine. Sasa hii kitu hicho hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana, lakini lazima uamini tu kwamba lebo ya WCB ni moja kati ya lebo ambazo zimekuwa zikijitahidi sana katika creativity, lakini pia kufanya kazi kwa juhudi sana, lakini pia kuweza kusimamia wasanii wake na kuhakikisha kwamba wasanii wake wote ambao wapo katika lebo ile pale wanakwenda mjini. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho lebo ya WCB wameweza kukifanya. Lakini pia Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa katika ufanyaji kazi, wala si kingine chochote. Lakini watu wengi wamekuwa wakihusisha lebo ya WCB na nguvu za Freemason, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikichanganya sana mashabiki, lakini pia watu wengine wakikataa sana swala hilo hapo na wakiamini kabisa kwamba kufanya kazi kwa bidii ndiko ambako kutakufanya wewe uwe mmoja kati ya watu ambao ni maarufu, lakini pia moja kati ya watu ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana. Hilo lazima liwe noti katika vichwa vya watu. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe alishawahi kusema kwamba yeye mwenyewe kuna kipindi ambacho anapitia ups and down, hivyo kila mmoja inatakiwa kufanya kazi kwa bidii sana na usiweze kuamini katika nguvu ambazo ni za kishetani, bali lazima uamini tu katika ufanyaji kazi, lakini pia na kumuomba Mwenyezi Mungu. Na Diamond Platnumz siku zote watu wengi wanaamini kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kutoa kafara ama wangeweza kufanya kitu chochote, lakini Diamond Platnumz anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wako very very strictly na wanaonekana kile kitu ambacho amekuwa akikifanya amekuwa akikijua. So unaweza kuona kama kweli Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kutoa kafara au lebo ya WCB, tungeweza kusikia matatizo mbalimbali, lakini tumeona kabisa hakuna matatizo yote ambayo yameweza kutokea kwa wale wanafamilia wote wa WCB, na matatizo yakitokea basi ni matatizo ya kibinadamu ambayo angeweza kumkumba mtu yoyote. So kuna sintofahamu kubwa sana katika lebo ya WCB ambapo watu wengi wamekuwa wakinong'ona sana kutokana na lebo ya WCB kuwa na nguvu za Freemason, ambapo swala hilo hapo tutaweza kulijua kiundani, maybe labda wenyewe WCB waje watuambie, lakini sisi tumekuwa tukiangalia tu vitu ambavyo vimekuwa vikitokea katika lebo hiyo hapo. Lakini bwana, mambo ni mengi sana kusema za ukweli na muda ni mchache sana, lakini pia so bwana, ni kama vile lebo ya WCB Wasafi imekuwa ikishutumiwa sana kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwake, kwa sababu unaweza kuona the way ambavyo watu wamekuwa wakifanya pale, lakini pia matukio mbalimbali ya pale WCB, na hicho ndicho ambacho watu wengi wamekuwa hawaelewi kabisa, kwa sababu WCB kusema za ukweli ni lebo kubwa sana, Lakini pia wakiamini watu wengi sana kwamba ingekuwa ikiatakiwa sana na vitu mbalimbali, lakini lebo ya WCB ni moja kati ya lebo ambazo ni nguzo imara sana na haiwezi kushushwa na lebo yoyote Afrika, na kitu hicho hapo kimekuwa kikijionyesha sana kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijaribu kufungua lebo kama zile za kina Konde Gang, lakini lebo tofauti tofauti, na wakiamini kabisa kwamba one day lebo ile pale itaweza kushuka. Lakini bwana, kitu ambacho kimekuwa kikiendelea bado inaendelea kuwa moja kati ya lebo ambazo ni kubwa sana na imekuwa ikitikisa sana, haijalishi atambulishwe nani wala afate nani katika platform tofauti tofauti. Ungeweza kuona lebo ya WCB ni moja kati ya lebo ambazo zimeweza kuvunja record sana na zimeweza kukimbiza sana. So watu wengi sana wamekuwa wakielewa kabisa kwamba lebo ya WCB ni moja kati ya lebo ambazo watu wengi wamekuwa wakielewa kabisa kwamba zimekuwa zikihusishwa sana na nguvu za kishirikina, na kitu hicho hapo kimeweza kuhappen kwa watu tofauti tofauti kutokana na wale watu ambao wameweza kufanya kazi pale, lakini pia wakaweza kutoka, na ndio watu ambao wamekuwa wakivujisha sana siri tofauti tofauti. Tuliona kabisa kwamba hata Rich Mavoko ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakishutumu lebo ile pale kwamba ni moja kati ya lebo ambazo watu wake wa pale wamekuwa wakihusishwa sana na nguvu za kishirikina. E bwana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Freemason ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakihusika sana katika lebo ya WCB, na ndio maana vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea pale watu wengi wamekuwa hawaelewi sana kauli, lakini pia the way ambavyo wamekuwa wakifanya show zao. Utaweza kuona kabisa watu wengi wangeweza kuingia kwa kutishatisha na zile zikionyesha like a sign ya Freemason, kwa sababu watu wengi wanajua kabisa nguvu za kishetani huwa na miujiza mingi sana ambayo watu wengi pia wangeweza kushtushwa nayo, na vile ndivyo ambavyo vinaonekana kwa upande wa WCB. So lazima ujue tu kwamba at the end of the day mtu yeyote ule ambaye angeweza kuvunja ahadi ama miiko ya masharti ambayo watu wote wangeweza kuelewana, basi huyo angeweza kupata adhabu in one way or another. Haijalishi ni kampuni, haijalishi katika kazi, haijalishi sehemu yoyote ile ambayo wewe ungeweza kukubaliana na mwenzako kitu fulani hivi, na mtu angeweza kugeuka ama kukengeuka vile vitu ambavyo nyie mngeweza kuendana ama kuelewana, basi vingeweza kuleta shari kinoma noma. Na kitu hichi hapa ndio kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na crew ya WCB, kwamba mwisho wa siku, siku ikaja kutokea watu hawa hapa wakaweza kuvunja sharti ambalo kila mmoja asingeweza kutegemea kama lingeweza kuvunjwa, basi huo ndio ungekuwa mwisho wa WCB Wasafi. Hivyo basi WCB inahakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa kwa upande wao na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuvunja miiko ama utaratibu wowote ule ambao umeweza kuwekwa katika lebo ile pale, na ndio maana mtu yoyote akizingua tu katika lebo ile pale, basi angeweza kuondoshwa mara moja ili asije akatafutia watu wengine matatizo na watu wasiweze kupata pesa. So mtu yoyote bwana, hata kama ingekuwa ni wewe, ungeona kuna vitu fulani ambavyo havipo sawa kwa upande wako, na ungeona kama vile vinataka kukuathiri na hali ya kuwa wewe haufaidiki na chochote kile, basi ungeweza kuchomoka sehemu ile pale. So watu wengi tumeona pia wameweza kujitoa kwa Diamond Platnumz. Mtu kama Zari pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kujiaminisha kwamba inawezekana kabisa Diamond Platnumz kweli ni mmoja kati ya watu ambao wapo katika nguvu zile pale za Freemason, na ndio maana Zari ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi hawataki kabisa ukaribu na Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile yeye kashashtuka na kashaona kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa upande wake yeye, lakini pia kwa upande wa WCB. So Zari kwa sasa hivi yupo na mpenzi wake mpya Kabisa huko na wanaendelea kula zao raha, na Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa ana enjoy life na ana enjoy kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wake. So Zari ni mmoja kati ya mabinti ambao ni very very smart, lakini pia kila mmoja anajua Zari the way ambavyo amekuwa akifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo imekuwa silaha kwake Zari the Boss Lady. Na Zari ni mmoja kati ya watu ambao kila mmoja anamfahamu kwamba pia amekuwa akihusishwa sana na nguvu za Freemason, lakini haijathibitishwa kwa chochote kile kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa karibu sana na watu ambao wamekuwa akihusishwa na nguvu za Freemason. E bwana, fans wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho hapo nimeweza kukufahamisha? So unaweza kusema chochote kile ama unaweza kuandika chochote katika sehemu hiyo hapo ya comments, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.